Kwa sababu mshahara yangu ni kubwa, ama si ndio? Na hata huyo Chilo atalipa juu kidogo, na Nyamita atalipa juu kidogo, na ule mjumbe wetu anaitwa nani, ule MCA wa hapa, huyu Douglas, hata huyu Douglas atalipa juu kidogo, ama namna gani? Iko makosa hapo mkipima? Si tusaidie mama mboga jameni? Namna hiyo. Sasa nyinyi mjipange. Sijui kama tumeelewana. Hiyo ndio taratibu ya kupanga mambo ya taifa letu la Kenya. Vile vile mimi nataka niseme ya kwamba tulikubaliana ya kwamba pia ni lazima tupange vile tutapunguza gharama ya maisha. Tupunguze gharama ya maisha kwa kusaidia kuzalisha chakula katika taifa letu la Kenya. Hapa Migori, katika Nyanza mzima, watu wa Migori ndio namba moja kwa kutumia fertilizer. Mimi nataka niseme pongezi. Hapa Migori ndio mmetumia magunia 200,000 katika msimu uliopita. Na mimi nataka niwahakikishie the government of Kenya is going to double. Tutawaongezea iwe magunia 400,000 ya mwaka huu ambao inakuja. Kwa sababu njia ya kupunguza gharama ya chakula ni kuzalisha chakula zaidi. Na njia ya kuzalisha chakula zaidi ni serikali kushikana na wakulima, kusaidiana, sisi tuwapatie, tupunguze gharama ya kilimo, tuwapatie mbegu ya sawasawa, tupunguze gharama ya mbolea, muweze kuzalisha chakula. Tunaelewana? Tuko pamoja? Bei ya chakula haiwezi kupungua ati mtu akiweka sufuria kwa kichwa. Hata kwa uganga ama dawa ama kwa uchawi haiwezekani, mpaka watu walime. Ama namna gani watu wa Migori? Hata kama wewe ni mganga hodari namna gani, ati utaweka sufuria kwa kichwa alafu chakula ipungue bei? Hapana, hiyo ni upuzi mingi sana. Tumeelewana? Sababu hiyo vile vile watu wa Migori nataka mnisikize. Chakula sio mahindi peke yake, si ndio? Si hata samaki ni chakula. Na ndio sababu tumeweka pia mpango hapa Sori, kwa sababu tunataka hii Lake Victoria tuitumie na wavuvi wetu tuwasaidie waweze kuvua samaki nyingi, ndio tuweze kuweka chakula katika meza ya Wakenya kwa bei nafuu. Nimekuja hapa Ijumaa pale Kabonyo tumeweka mtambo mkubwa ya karibu shilingi bilioni 1 ambaye itatusaidia